Huyu ni Bwana Alhaji Sibtain Meghji. Ni mweshi ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amezaliwa Ukerewe, amekulia Ukerewe, lakini baadaye walihamia hapa Mwanza na familia yake. Baba huyu ni baba ambaye amebaki Tanzania peke yake, ndugu zake wakiwa wameondoka, wanaishi nchi za ughaibuni. Lakini wao ndio wafadhili wakubwa wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambayo mwenyekiti wake kwa hapa Tanzania ndio Alhaji Sibtain Meghji. Baba huyu unayemuona ni baba ambaye anaishi maisha ya chini kabisa, maisha ya uwezo wa hali ya chini kabisa. Ukiona kitanda chake anacholalia, ukaona kiti anachokalia, lakini zaidi ukaangalia nyumba anayoishi, ni maisha ya kawaida ya Mtanzania wa maisha ya kawaida sana. Lakini amekuwa akitoa msaada mkubwa sana kwa Watanzania. Hebu ninaomba uangalie maisha yake, alafu uchukue ile kwamba una uwezo kama wa kwake wa kuweza ku raise fund kutoka kwa jamaa na marafiki ambao anao yeye, ambao wanamfahamu yeye. Anaweza akatoa mgonjwa hapa akampeleka India akatibiwa hata zaidi ya milioni 50. Amechimba visima zaidi ya 100 kitu vya maji. Amegawa baiskeli za walemavu. Amewajengea wajane nyumba. Amejenga nyumba nzuri za wajane kuliko hata hiyo anayoishi. Amesaidia yatima wengi. Amesaidia mambo mengi makubwa makubwa. Lakini ni mgonjwa. Ana shida ya kupumua. Analala na mashine ya kupumulia kila inapoitwa leo. Lakini ana huruma iliyopitiliza. Huwezi kuamini ana uwezo wa kuwa na hela ofisini kwake hata milioni 10 kwa siku, ambazo zinatumwa kutoka kwa ndugu zake pamoja na watu wanaomsaidia kutoka nje. Akagawa kwa wagonjwa, akagawa kwa wahitaji, na inapofika saa 2 usiku anakosa hela kwa ajili ya dawa zake. Ana tatizo la sukari na ana tatizo la presha, lakini anamshukuru Mungu anaendelea vizuri, japo maisha anayoishi sio maisha ya mtu ambaye anashika hela zote zinazopita mikononi mwake. Ingekuwa ni wewe unaweza ku raise fund zikaja hela za kumtibu mgonjwa anayehitajika kutibiwa na zaidi ya milioni 50 zinapita mikononi mwako. Inatokea yule mgonjwa umemtibu, Mungu akajalia akatibiwa labda na milioni 10 au milioni 20. Zile milioni 30 zilizobaki anazirudisha kwa uaminifu kwa yule aliyezitoa, au anamuuliza, je, hela hizi zilizobaki naweza nikazitibia mtu mwingine? Kwa uaminifu. Huu ni uaminifu wa ajabu sana anaofanya Bwana Alhaji Sibtain Meghji. Lakini zaidi kuna mradi ambao ameuanzisha kwa sasa. Mradi huu anauita Sola Vijijini au sola kwa familia zenye hali ngumu. Sola hizi anazifunga kwenye nyumba ziwe ni za nyasi, nyumba ambazo ni za majani, lakini kuna watoto wanaotumia makoroboi, vibatari. Nyumba zimekuwa zikiungua kwa sababu wale watoto wanasoma wakiwa wanatumia taa hizo ambazo zinakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza kiafya, watoto wengi wanapata pumu, yani athma kwa ajili ya moshi wa vile vibatari. Lakini vile vile watoto hawa wanasoma kwa tabu na shida. Hawana pa kukaa, hawana pa kulala, na wanasoma bado kwa shida wakiwa wanavuta ule moshi wa kibatari ndani ya nyumba ambayo haina dirisha, na wanaweza kufaulu. Na watoto hawa mwisho wa siku wanapokuja kuwa wakubwa wanaanza kupata matatizo makubwa. Anatamani Watanzania wengine waige mfano wa hiki ambacho amekibuni yeye, mfano wa kufungia watu wenye maisha ya duni, maisha ya tabu, kuwafungia sola kwenye nyumba zao, kuokoa janga la maradhi, lakini pia kuendeleza swala zima la elimu, kwa sababu watoto hawa wanaposoma na wakafaulu tayari ni manufaa kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo anasaidia hilo, na amefunga sola kwenye mahospitali. Ameanza na hospitali ambayo unaiona hapo, amewafungia sola ambayo amefunga na tenki lenye uwezo wa kubeba maji lita 10,000. Kwa kweli ni mtu ambaye aliletwa na Mungu.
Mara nyingi nimekuwa nikimwangalia nashindwa kumfananisha yeye ni binadamu wa namna gani. Hebu tutafakari. Mimi kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation, amefanya vitu vingi vikubwa kwenye taasisi yetu. Kituo chetu cha kulelea watoto, tuna chuo cha kusomesha vijana ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Ametusaidia kwa asilimia kubwa sana. Na kama sio yeye, kile kituo chetu cha kulelea watoto nadhani tungekuwa hatusurvive, tusingekuwa hai tena. Kwa sababu kulea watoto zaidi ya 50 bila kuwa na dona ni kazi ngumu sana. Tunaishiwa chakula, tunamkimbilia. Watoto bima za afya anawakatia wote. Nguo anawanunulia, madawa ananunua, magodoro ananunua. Ni nani anayeweza kufanya kazi kubwa kama anayoifanya? Na sio kwa taasisi ya Nitetee peke yake kwa hapa Mwanza. Kuna Karibu Foundation Tanzania, kuna watoto wanaoishi na wale wenye vichwa vikubwa. Amekuwa akitoa msaada mkubwa sana sana sana. Naomba kwa nafasi zetu tumuombee na tuombe zile changamoto anazokutana nazo zikaishe ili aweze kufanya kazi hii kwa furaha. Kipekee kabisa ninaomba niombe serikali yetu ya Tanzania ijue na kuthamini kazi ambazo zinafanywa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation, kwani wamekuwa ni msaada mkubwa mno. Wamekuwa msaada kwa wagonjwa. Wagonjwa wanaandikiwa dawa mahospitalini, wanaambiwa nendeni mkanunue hizi dawa nje kwa sababu ndani ya hospitali hazipo. Hawana hela. Kwa siku ninakuta wagonjwa wamepanga foleni pale, kila siku anahudumia wagonjwa zaidi ya 60. Anafanya zaidi hata ya daktari aliyeajiriwa na serikali. Naomba tumuombe.